Watu wangu, huyu dem anasema aje? Hi my people. So hii ni ya Team Gulf, Team Strong. Huyu ni mwenzetu na anasema, "Hi dear, haki naomba usaidizi. Mimi niko Saudi, niliacha mtoto wangu na my mom, so I've been sending 5K monthly for my child upkeep, but my mom anasema ni kidogo, anataka 15K monthly ama nichukue mtoto wangu, na imagine wanakaa ushago. What can I do? Juu nikituma 15K nitabaki na nini?" So without further ado, sita nataka Wakenya wamujibu juu mi nashindanga kuwaambia mnaona. Haya, huyu anasema kwanza 5K ni mingi huko nyumbani, kama hataki kukaa na mtoto wako, so hapo inaonyesha hao wako kwa ajili ya pesa tu. Haya, woi, too bad. Wacha aongeze hiyo pesa kidogo, si lazima zile ana demand. Haya, weka boarding school mtoto wakati akifunga shule aende kwa sis wako. Toa mtoi nyumbani, let the husband stay with the kid. We huyo anapenda pesa. Na mimi pia shida ni hiyo, hataki kukaa na mtoto. Haya, huyu hataki kukaa na mtoto. Haya, niletee nikukalishie na hiyo 5K. Haya, kwani 15K wanadhani huku tunalipa 100K? Hawajui tunabuy internet, tunakatwa transaction, wazazi wengine yake. Haya, kama ulikuwa na bwana ungemwachia mtoi, tafuta hata sister akukalie na mtoto. Wazazi wengine wanadhani tunavuna pesa za bure huku. Some parents though. Baba wa mtoto anasema aje? Haya, go silent on her for your contract to end, then ukirudi chukua mtoto wako and start your own life. Since if you have entertained her, she make you her slave and you will never have anything for your own. Boarding school na ufunge masikio, bora uwasaidie wazazi chenye uko nacho kidogo. 5K is enough for one kid na hawalipi rent, it's more than enough. Hiyo 900 are internet shopping transaction fee. 15K kwani are you taking care of every member of that family? Mimi niko na yeye, mimi niko na ai, mimi ai. Leta mtoi nikae na yeye then unitumiange hiyo 5K every month. Aki mamu yako hayuko serious au mtoi anasoma. Unaweza niletea huyo mtoi nilee? Mimi niko ushago, mwambieni anipee mtoto nikae na yeye, akuwa anafanya shopping ya 3K anatuma 5K. Some parents though, they don't feel what we are facing looking for this money like slaves. Mimi hutumia Pesa unafanyia nini? Tuma yote ama unadai kupea wanaume? Talk with your mom, let her know you don't earn a lot of money. Let understand you, but juu ya uchumi increase it to 8K. Some parents are toxic walai. Let's pray for her. Meanwhile, wakizidi atachukua mtoto wake children's home alelewe huko mpaka akirudi. Hala, mwambie akanyagie. Shida wengi mnasahau mama mzazi pia ako na mahitaji yake na 5K itatosha nini kwa life ya Kenya sahi? So stupid. Kwani huyo mtoto hana babake? Why abandoned the kid in your mama's home yet baba mtoto yupo? Go give him his kid and leave the country. Whether you are in good terms or not, mtoto ni wake, mpee, nenda ukirudi you can negotiate.
15K ni mob aki. Hebu kwanza tujue huyo mtoi anatoshana aje juu kama ni mdogo lazima pia kumtunza itakuwa expensive. Mimi kutuma pesa no. Kama ni shopping nifanye ya 5K, shule natuma pesa, nguo nanunua online natumanga na sijawahi ona mzazi hawezi complain. Bora nimpee yake ya mfuko class. Kuna wazazi hawana huruma. Labda ameeka mtoi maisha standard. Mama greedy not to trust her mom. Si atafute maid akomboe nyumba amtumiange maid hiyo 5K. Kama anaweza kubali nimkalie na mtoi awe ananitumia hiyo 5K per month ni sawa. Mimi pia ni mzazi so kulea mtoi haiwezi nishinda. Nitamlea na huyo wangu watu husaidiana. Ni mimi mwenye situmii nafanya maendeleo tukae wapi? Some parents can make your life stagnant. Maisha ya ushago ni ngumu, we mpe 10K but usage sigini. Achukue mtoto wake juu sasa anatuma aje 5K. Is this for child upkeep ama for parents? Kwani hafikirii huyu? Heri apate mwanaume mpoa atakayempenda wapendane na aachie mtoto kama baba mtoto. Ni kidogo sana. Tafuta maid, rent a house wakae na mtoto. Mtoto ako shule na kama ako shule 5K is enough. Wenye wanasema ni kidogo, hiyo ni pesa mingi sana kila mwezi na mtoto mwenyewe amelipiwa school fees, so hiyo pesa ni food pekee. Huyo mamake ni mchawi. Hiyo ni kidogo sana. Wewe tuma hiyo 5K na unyamaze. 5K ni kidogo, wacha mchezo. A block that mother, haezi kuua mtoto, ni damu yake. Akimtesa Mungu anamuona. Mimi ikifika hapa nanyamaza 6 months nione kama atatupa huyo mtoto. Kai, I'm even speechless. 5K ni kidogo, fanya at least 8K. People saying 5K ni kidogo, remember huyo mama hata maybe hawezi enda kibarua juu ya huyo mtoto. Hiyo 5K ni snacks za mtoto wangu. Make it at least 10K. No, usitume ingine. Kama ako ushago iko sawa 5K. Madhi ni chama ako nazo mingi. Hizo pesa unatuma ndio anategemea kutoa hizo chama. Tuma 7K yenyewe 5K ni kidogo. 5K pesa. Wenye wanasema 10K kwani mama yake analipa rent? Na utapata kuna sibling pia wako tu, hebu achana nayo kabisa. Mtu mmoja 5K iko sawa, kwani anataka kukumaliza? Mzazi hafai kukusumbua hivyo, huyo ni mlafi na atafute kazi, wewe si bwana yake. Your mom ni mkora. Tuma hiyo 5K na utulie afanye vile anataka. Akitaka kutupa mtoto atupe, juu hawezi miaka 2 iishe ukuje uchukue mtoto wako, shindwe. Mtoto anaenda shule. Atafute caretaker mlipe hiyo 5K. Tell the mother to take the child to children home, then when you back you will take the children out of there. We, ulimwacha akilima salad, michele, sukari na unga ya ngano uko ushago, tuma 10K. Ama urudi Kenya ukae na mtoto wako. Sasa ukituma 5K ni na mamako je? 5K ni kidogo. Tuma 10K mama, cause vitu Kenya zimepanda sana. 5K yaki nope, cause hata utafute mtu mwajiri hawezi kubali kukulelea mtoi na hiyo 5K yako. Sahi 1K ukienda nayo shop haijaiz hata Uhuru bag. 5K na hiyo economy. Mwambie kama anaona ni kidogo apeleke mtoto children home.
If mamake angekuwa ako na job ingekuwa sawa. Kaa hana hiyo do ni kidogo sana. 5K surely na hii economy ya Kasongo siwezi mimi. Mama fanya hizi tuma hiyo wewe piga wira yako miaka 2 iishe urudi ulee mtoi wako. Kumbe wazazi wanafanana, nadhani ni mimi pekee niko na hiyo shida. Munyime hata hiyo 5K for 2 months and go off tuone kama atameza huyo mtoto. Ala, the child is a grant. This fellow thinks you are digging money. Alafu ukirudi home bila pesa wanakublame. Tuma 10 ya mama kuchunga mtoi 5K na ya mtoi food 5K na ibaki na amani naye. Si kama unaenda unasaidia sana, ende mzigo wako. Si kama unaona unasaidia sana uende mzigo wako. Nipe huyo mtoi na 4500 per month. Hiyo ni pesa mingi mnataka kukula mbaki majirani. Mpaka majirani. Sasa 5K plus school fees ndani ama ai. Hiyo ni kidogo na vile maisha ni ngumu sahi na wewe. Mwambie achukue mtoto, the same thing I did and blocked them. Mimi mtu akiona chenye namtumia ni kidogo pia yeye apande ndege aje aokote mahali zinaokotwa. People do think huku pesa tunachuna. Little did they know tunapitia mengi na kuvumilia. 5K ni kidogo sana. Food, school fees, kwanza hii CBE. At least 10K watumie 5K for food then others shule plus at least nguo. What if ungeenda angetoa wapi hiyo 5K? Watu waache kuchezea nguvu za watu bana. Kuna mtu mahali anawekea mama yake pressure, ambia mum unalipwa hiyo 15K. Sasa ukimtumia yote utabaki na nini? Kauongo kadogo si kabaya. Peleka mtoto kwao, be sending 2500 to your mom, case done. Zingine tumia boyfriend. Aha, tuma kenye unaweza, bora hawezi tupa mtoto, Mungu atakupigania. Wakati ulikuwa huku ulikuwa unakula 5K na siku ngapi? Ni swali tu. 5K kama ndio mambo yote ni kidogo. Imagine food, medical care, school fees, shopping ni kidogo. Hata hiyo 5K ni mob sana, walai ukimwambia achukue mtoto atakataa, juu anajua anakula pesa yako for nothing. Mimi naweza mblock ka shit. Kama mtoi anasoma peleka boarding. Wale wanasema 5K ni kidogo, imagine mtu anakaa ushago, halipi rent, food nayo iko free, inaweza kuwa analipa 500 per term. Hiyo ingine si anaona kitu anafanyianga guys, some parents though. Huyu anatuma pesa mingi, wengine hutuma 1K. Education ni free, SHA inafanya, wanakula chakula ya chapati shule, hata nguo ni za bure. Hivyo usitume chochote, uko na ujinga sana. Heri wewe uko na mama wa kukuangalilia mtoto wangu nilizika 6 years ago. Watu wanakuchocha huku eti 5K ni mob na kwao ndio huwa wanalalisha wazazi wao na kusomesha siblings wao. 5K ni kidogo, aongeze ifike 10K. Huyo ni fisi sio mamako. Your mom is greedy and he doesn't care. Enda na mtoto wako Saudia ama pelekea babake.
5K ni kidogo, wewe ongeza pesa. Ambia mama hulipwi pesa mob, ni kidogo sasa, atumie tu hiyo, na hakuna miti, hakuna pesa, ni kazi unafanya angalia tu. We. Siku moja nitumie salary yote then potea niwe mkulima. Amount because of school expenses. Kwani baba mtoi aliyuko? Mtume kwa babake. We, mimi hata sikuacha huyo mtoto na natuma 15K. Wa family can train you. Very easy cutting the mother off na wale wa anga oh, mama ni mama, sio leo please. Hai, funga simu. Wakiua mtoto kuna sheria. Eish. Peleka children home, ujieleze chenye utakuwa unatuma. 5K is enough please. Juu ni shopping tu atanunua. Wazazi wengine please give us ample time, hata sisi tujisaidie. Mimi niko na watoto wawili na wako shule na huwa natuma 2K pekee. Za mama cause shule nalipa mwenyewe na pesa ya pikipiki pia huwa nalipa mwenyewe, so huwa hasemi kitu cause anajua hali ya huku. So guys, allow me to end this video here na uniambie kama ni wewe unaona huyu msichana anafaa kutuma hiyo 5K ama ni kidogo ama ni mingi. Maoni yako tupatane kwa comment section guys. Hii ni ya Team Strong peke yake.